Thank you, Lord, for the bless. I wanna live life, no stress. I wanna have no time to waste. I wanna flex, I wanna have
Hilo ndo balaa ambalo lina trending katika mitandao ya kijamii. Wengi ambao ni wapenzi wa mitandao ya kijamii na wengi ambao tunapenda udaku ambao tuliweza kupitia katika Instagram kadha wa kadha, lakini wengi ambao tuliweza kupitia katika Instagram ya kwake Harmonize na Insta story, ameweza kutizi ngoma hiyo, kipande cha kionjo cha ngoma hiyo kupitia ukurasa wake wa Insta story. Kionjo hicho aliweza kukiposti katika mtandao wake wa Instagram katika upande wa Insta story, ambako ukiangalia video hiyo kama vile upande fulani hivi alikuwa na jamaa, sijajua ni nani, lakini ukimwangalia unaweza ukaona kama ni na ashumu kwamba huenda ikawa ni CEO wa mtandao wa Seek, ambao mtandao huo ameweza kupewa Harmonize au promote mtandao huo uweze kuwa mtandao mkubwa sana duniani kama mitandao mingine ambayo inafanya vizuri kama Boomplay, Audiomack na mitandao mingine mikubwa. Kwa hapa Tanzania Harmonize aliweza kupewa kibarua hicho cha kuweza kupromote, na mara ya kwanza uliweza kufunguliwa pale White Seng ambako kulifanyika after party kidogo na vitu vingine kama hivyo, lakini pia baadaye tukamwona Harmonize ameweza kuelekea pale Kenya kisha na kuweza kufanya after party kidogo, na pia na mambo yalikuwa ya moto huko. Na baada ya hapo sasa kuweza kuenjoy na vitu vingine kama hivyo, ndivyo Harmonize akaamua kuzurura zurura mitaani na jamaa hapo, ndipo tukaona kwamba ameweza kuposti kuchukua kivideo kidogo cha hiyo ngoma ambayo akiwa anaimba yeye mwenyewe akiwa kwenye gari na kuweza kuposti katika Insta story, kitu kikubwa sana ambacho ndio kimeweza kutrending kwa wiki hii. Bwana, kumbushe tu chini katika video hii kuna maneno mekundu hapo, utabonyeza kisha kutatokea alama kengele, kuibonyeza kuweza kupata notifications zetu na habari zetu mbalimbali. Lakini pia usisahau kutufollow ama kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, tunatumia kama Msafi Media. Lakini bwana, wanazengo walichokuwa wanakisema kwamba pengine Harmonize ameamua kuiga Diamond Platnumz alivyofanya. Wengi tumeona kwamba siku kadhaa zilizopita Diamond Platnumz aliweza kuvujisha kipande cha ngoma yake ambayo tulipatia kwa jina la Loyo, ambako hatujajua kwamba ni Loyo ama ni vipi, lakini tulipatia tu kwa jina la Loyo, ambako kipande hicho cha ngoma kiliweza kutease vizuri katika mtandao wa Instagram. Hilo ndio balaa ambalo Harmonize ameamua kuliachia katika mitandao ya kijamii na vitu vingine kama hivyo. Bwana, nirudi sasa katika wanazengo na komenti zao kubwa ambazo wameweza kukomenti kuhusiana na kitu hiki ambacho Harmonize ameweza kukifanya. Bwana, watu wengi wameweza kuzungumza undani wao, na kubwa zaidi ni kuhusiana na Harmonize. Pengine wameashumu kwamba pengine ameweza kawa amemuiga Diamond Platnumz kwa kile ambacho amekifanya na vitu vingine kama hivyo. Kabla sijapita na komenti, kuna kitu ambacho nataka kukigusia hapa kuhusiana na swala zima la wasanii kuweza kuvujisha ngoma kabla ya ngoma ambayo haijatoka. Hii inamaanisha nini? Kwa upande wangu nilipata swali hilo na naweza nikalijibu kwa ninavyojua mimi. Kuweza kudropisha ngoma katika mitandao ya kijamii ama kuweza kukivujisha kionjo inategemea kwamba pengine ngoma inaweza ikawa kali, alafu ukaiangusha katika mitandao ya kijamii, watu wakasikiliza kionjo, alafu wengi wakavutiwa na kile kilichofanyika. Kwa hiyo muda wote wanakuwa attention kukusubiria uweze kuachia ngoma nzima. Mfano mzuri Loyo, kipande kidogo kile ambacho amekiachia Diamond Platnumz, kipande ambacho kinaendelea kusumbua katika mitandao ya kijamii. Mpaka sasa watu wengi wamemlalamikia Diamond Platnumz aweze kuachia at least hiyo ngoma tu, asiweze kuiachia albamu nzima, lakini aweze kuachia ngoma hiyo tu kwa sababu wamekipenda. Hivyo inavyoonekana mashabiki wa Diamond Platnumz wengi wako attention kusubiria kile ambacho kinafanyika. Of course, moja ya albamu ya Diamond Platnumz ambayo ametuahidi kwamba ataiachia soon ni kwamba ameshaachia baadhi ya ngoma nyingi, vionjo vingi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mashabiki wengi wako attention kusubiria albamu hiyo iweze kuachiwa. Hiyo ndio maana halisi ya mtu kuweza kuachia ngoma, kukuweka attention. Bwana, nikirudi sasa katika komenti za wana wawili watatu, huyu mmoja anasema kwamba Harmonize hacha kuiga Diamond Platnumz ni sayari nyingine. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kuandika Pale chini. Lakini kuna mwingine amesema Makonde ameamua sasa na yeye kuweza kufanya maajabu yake. Hivyo ndivyo ambavyo huyu ameamua. Lakini kuna mwingine pia amesema Team Konde, naomba like zenu hapa chini. Hivyo ndivyo wana ambavyo ameamua kuweza kujibu. Lakini kuna huyu mwingine anasema kwamba mimi niko Oman lakini nimekipata kionjo cha ngoma ya Harmonize. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kusema. Lakini kuna mwingine hapa chini ameandika waraka mrefu akasema kwamba mziki wa Tanzania haufiki mbali kwa sababu moja. Moja ya sababu ambayo inapelekea mziki wa Tanzania ufiki mbali ni kwa sababu ya kuweza kuiga. Mfano Diamond ameweza kuachia kionjo cha ngoma yake muda si mrefu, Harmonize naye ameweza kuachia. Hii inaonyesha kwamba hawezi kufika mbali pasipokuwa na Diamond Platnumz. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kuandika. Lakini hapa chini kuna mmoja amesema hiyo ndo maana ya kuwa modo wa mtu. Hivyo ndivyo ambavyo amemaanisha. Namaanisha kwamba huyu itakuwa amemaanisha kwamba Harmonize alishawahi kukiri kwamba modo wake ni Diamond Platnumz, anafuata kile ambacho anakifanya Diamond Platnumz. Nipite na komenti za wana mbili za mwisho. Kuna huyu mwana anasema kwamba ngoma kichupa kikali lakini tunakisubiria kwa hamu. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika. Lakini kuna mwingine hapa chini ameandika, amesema kwamba Diamond Platnumz anaendelea kuwakera. Harmonize tena naye ameamua kuvujisha, ni balaa jingine. Hivyo ndivyo ambavyo komenti ya mwisho ya mwana nimeweza kupita nayo. Bwana, usisahau kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha utakutana na alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notifications zetu na habari zetu mbalimbali.
Thank you, Lord, for the bliss. I wanna live life, no stress. I wanna have no time to waste. I wanna flex, I wanna have sex. Thank you, Lord, for the bliss. I wanna live life, no stress. I wanna have no time to waste. I wanna flex, I wanna have sex. Thank you, Lord, for the bliss. I wanna live life, no stress. I wanna have no time to waste. I wanna flex, I wanna have sex. Thank you, Lord, for the bliss. I wanna live life, no stress. I wanna have no time to waste. I wanna flex, I wanna have sex. Thank you, Lord, for the bliss. I wanna live life, no stress. I wanna have no time to waste. I wanna flex, I wanna have sex. Thank you, Lord, for the bliss. I wanna live life, no stress. I wanna have no time to waste. I wanna flex, I wanna have sex. Thank you, Lord, for the bliss. I wanna live life, no stress. I wanna have no time to waste. I wanna flex, I wanna have sex. Live life, no stress. I wanna have no time to waste. I wanna flex, I wanna have sex.